Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini Tom Nyanduga ameishauri serikali kuteua waendesha mashtaka na wapelelezi mahususi kusimamia kesi zinazohusiana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto ya watu wenye ualbino. Nyanduga amesema hayo jijini Dar es Salaam katika mkutano na waandishi wa habari kuhusu majumuisho ya mkutano wa siku tatu kutathmini vitendo visivyofaa dhidi ya watu wenye ualbino na jinsi ya kukabiliana navyo.
Sasa baada ya kusema hayo, akasema kwamba washiriki wameazimia katika mafungu mbalimbali hatua madhubuti ambazo wataendelea kuzichukua na wametoa ahadi ya utekelezaji wa jinsi ya kutekeleza majukumu hayo. Kwa mfano, wawakilishi waliowakilisha serikali, utakumbuka amesema kulikuwa na wawakilishi kutoka nchi 29. Wamesema kwamba wataongeza bajeti katika uhamasishaji wa na kwa ujumla katika kulinda watu wenye ualbino. Watachukua hatua mahususi zikiwemo kuunda kamati maalum zitakazosimamia utekelezaji wa ahadi hizi, na pia wamekubaliana kwamba watateua waendesha mashtaka na wapelelezi mahususi ili waweze kusimamia zoezi la upelelezi na kuendesha mashtaka dhidi ya watu wenye ualbino.
Wa taasisi inayohudumia watu wenye ualbino Under the Same Sun, Vicky Ntetema, alisema uzoefu kutoka katika mkutano huo unaonyesha kuwa biashara ya viungo vya watu wenye ualbino inahusisha watu kutoka nchi mbalimbali.
Vya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino katika bara la Afrika, tumekubaliana kwamba tushirikiane na hasa nchi ambazo zinapakana, kwa sababu wakati mwingine watu wenye ualbino wanavushwa kwenye mipaka, wakati mwingine wanavushwa wakiwa wazima. Tumeona swala hilo wakati ambapo ilikuwa mwaka 2009, Mkenya mmoja akamleta Mkenya mwenzake mwenye ualbino ili kusudi aje amuuze huku Tanzania. Tumeona pia malalamiko ambayo yanatoka polisi Malawi na Msumbiji.
Unaozungumzia kuhusu ukatili kwa binadamu umeshirikisha nchi 29 ukiwa na lengo la kuangalia nini kifanyike kupunguza mauaji ya watu wenye ualbino. Tuangalie.